Ajali za bodaboda kusema kweli zimekuwa nyingi sana sasa hivi, na one of the reason ni kwamba watu sasa hivi akijipatia hela anakwenda ananunua pikipiki, kesho yuko barabarani anaendesha, sawa. Kwa hiyo ile uzoefu na weledi na kufata sheria wenzetu wa bodaboda hakupo. Hapo kuna vitu viwili. Cha kwanza ni upatikana unani kusoma yule dereva anayeendesha kuwa ana utaalamu wa kuiendesha ile pikipiki. Ile inatakiwa na yenyewe na kuzijua vizuri sheria za barabarani. Ile ni muhimu sana. Lakini ya pili ni kutopenda kuendesha tu yani yale mashindano ya kutaka nani faida ya haraka haraka, akimbize huyu achukue huyu akimbize, au awajaze watatu wanne kwenye bodaboda mara moja. Yeye anafikiri anachofanya ni kutaka faida ya haraka, lakini hajui zile riski, madhara yake kwa yeye mwenyewe ni hatari, kwa wateja wake wale ni hatari, kwa nchi ni hatari, kwa sababu unatumia gharama nyingi bila sababu. Kumbe wangetumia tahadhari tusingepata haya maajali yasiyo ya lazima. Kuna wengine umekuta kule tumewakata miguu, wengine wanapata majeraha ya kudumu ya moja kwa moja, wengine wanapoteza maisha. Kwa hiyo kiwango cha ajali za kupoteza miguu, kupata vilema, kupoteza maisha kimeongezeka sana kwa sababu ya boda.